Ni nyuso zilizojawa na huzuni, baadhi yao wakiwaza hatua yatakayochukua baada ya kupata ilani ya kufurushwa kwenye makazi wanayodai ni yao kihalali.
Manake tumeishi hapa kwa mwaka 83 years ago. Wazee wetu walitolewa Old Kisumu ambaye saizi ni Kisumu Airport. Walitolewa mwaka wa 1937 wakaletwa hapa ambapo waliletwa na British government.
Wakazi hawa ambao ni wa jamii ya Wanubi wanasema kuwa hatua ya shirika la reli nchini siyo mwafaka,
Na yetu ni 655/1 Kibos Township ambayo imekuwa gazetted in 1952. 1952 na gazeti hapa map ilichorwa 1932, 1930. Sasa si tunashindwa, hawa wamekuja juzi wametukalisha na DC, wao wanakuja tu na karatasi ambayo wamechora tu, lakini map ya 1930 hawakuji nayo.
Sisi kama minorities ambaye Nubian community tumepewa hiyo land yetu na British government. Tunaomba county government ambaye ni governor pia tusaidie.
kuwa kuna njama na baadhi ya mabwenyenye kutaka kuchukua kipande hiki cha ardhi yenye hekari 110.
Saa hizi leo vile wamekuja leo wanatuthreat, wanatuambia kuwa kuanzia leo saa yote tutoe hizi manyumba, watakuja kuanza kubomoa saa yote, na hawataki kuharibu vitu za watu, tutoe hizo vitu. Sasa sisi tunashindwa, tutaenda wapi?
Serikali moja moja hii ambayo imempa hawa 654 ni colonial British, na ndio pia imetupa ya 655 Kibos Township. Leo tunaambiwa ya kuwa Kibos yote inaenda.
Watu wamekaa hapa zaidi ya miaka 80, wengine wamezaliwa hapa. Leo kuna baadhi ya watapeli wanasema eti watu watolewe hapa, waende wapi?
Kwa sasa wanaiomba serikali kuingilia kati.
Sisi tutaandamana mpaka tuhakikishe ya kuwa haki imepatikana.
Baraka Karama, K24 Mashinani, Kisumu.